Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support yenu mnaendelea kunipa. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Leo nataka tuongelee kwamba wadada hasa tulioolewa tusiwaamini sana hao wazazi wetu, hasa kina mama, kwa sababu wamama sasa hivi wamejawa na roho tofauti hata na wamama wale wa kizamani. Si wamama wote wako hivyo, ila baadhi ya wamama wamefanya na wamama wengine waonekane kama hawana misimamo kwenye maisha yetu sisi ya ndoa. Sasa hivi wamama nao wamekuwa wanawatamani hata waume zetu. Akati haya mambo zamani yalikuwa hamna. Zamani mama mkwe akimuona mkwe wake na anamkimbia. Kitanda anacholala mkwe wake yeye haruhusiwi hata kukaa. Lakini sasa hivi mtu huko umeolewa, mamako akija anataka akae kwenye kitanda cha mkwe wake. Sasa karibuni sana. Nimeongea hivi kwa sababu nina visa vyangu viwili. Nimeona kisipite hivi hivi nisiwaletee nyinyi. Umeelewa eh? Kisa changu cha kwanza ilishawahi kutokea, kuna rafiki yangu alinisimulia kwamba siku moja akiwa ofisini, sasa mke wake alisafiri. Sasa kipindi mke wake amesafiri, yeye akawa kuna mwanamke anamtamani, umeelewa? Akimuona anamtamani na vitu vingine. Akaona kama ni nafasi nzuri ya mke wake kusafiri kumwandikia message yule dada ili aweze kuja kwa usiku ule ili aweze kulala naye. Unaona? Kwa hiyo akachukua simu yake ya mkononi, chap, akaiacha hapo, akaanza kuandika message. Akamwambia, ujue mimi nakutamani siku nyingi sana. Sasa hivi mke wangu amesafiri. Kwa hiyo kama kuna uwezekano njoo tulale hata usiku mmoja tu, mimi nitashukuru. Nitajiona mwenye bahati sana kulala na wewe kwa usiku mmoja, kwa sababu ni mtu ambaye nakutamani sana, nakupenda mno, nakupenda kuliko hata unavyofikiria. Sasa kati anaposti huo ujumbe, namba sijui zilikuwaje hapo, sijui ilikuwa kuwaje, kwa bahati mbaya akapost kwa mama mkwe. Naelewa, kwa mama wa mke wake. Sasa wakati ameposti, sasa unajua hizi smartphone ukishatuma umetuma, azinaga tena, sijui utafanya nini sasa. Akajikuta imeenda. Ndani ya sekunde mbili tu mama mkwe akajibu kwamba hata mimi nilikuwa nakutamani sana. Mkaka akaanza kushtuka. Ni nini huyu anaongea? Yaani akawa anaishi ile kwa uoga. Lakini baadaye yule mama sasa akamwambia, akamwandikia yule kijana, huyo mkeo hayupo kweli, nije? Amesafiri kweli? Uko mwenyewe, nije? Kaka alikosa la kuongea, akakosa jibu, akajikuta amekuwa mtu ambaye hana cha kujibu, hana la kuongea. Basi tu akaona huyu mama mkwe hapana. Sasa huyo kwa sababu anajitambua, hakutaka tena kuendelea kuchati naye. Sasa mama mkwe wa hivi angempata mwanaume machepele machepele, ina maana pale pale yule angejigeuza, angechange mada kama kweli alikuwa anamtaka mama mkwe, ili mradi tu akalale naye. Umeona mama anavyojirahisisha kwa waume zetu. Iko kisa cha kwanza. Kisa cha pili sasa, siku moja ilitokea mtaani kwetu hivyo, kuna dada moja, naona yeye alikuwa anafanya biashara za viazi, magunia ya viazi anashusha Dar es Salaam, anauza kwa bei ya jumla, anarudi tena yuko Njombe kuchukua magunia hivyo hivyo. Sasa alibahatika kupata watoto wawili kwenye maisha yake na mume wake. Sasa wasichana wa kazi wakawa wanamsumbua sana, kwa hiyo akawa hana msichana wa kazi. Akawaza akaona, maisha ya kijijini kule mama mbona anaishi maisha magumu, bora tu nimlete hapa. Wakashauriana na mume wake, mume naye akakubaliana na mke wake, kamlete. Unaona, akae na wajukuu zake hapa. Wale watu wakubahatika kujenga, walipanga chumba, sebule, chumba, yani vyumba viwili na sebule. Sasa akafanya harakati, wakamtumia nauli mama, mama akaja Dar. Alipofika Dar akaambiwa, mama, tumekuleta hapo kae na wajukuu zako kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana. Kwa hiyo ukae hapa, mimi nakupenda mama, ndio maana nimekuona usipate shida. Mama haina shida, sawa sawa. Basi akawa anakaa na watoto. Mtoto wake akisafiri, yeye yuko pale anabaki na watoto. Sasa ikawa mtoto wake akisafiri, yeye anatoa godoro chumbani analitandika sebleni. Anajifanya kwamba wanalala pale sebleni kwa ajili ya kuangalia TV. Kwa hiyo mume anapotoka kazini anamkuta mama mkwe yuko na kanga moja, kalala pale sebleni, anaangalia TV. Kwa hiyo mkwe anapita ndani, unaona, anatoka zake na hivi anamuona tu mkwe wake pale, analala mpaka asubuhi. Watoto wanawacha chumbani, yeye analala sebleni kwa kisingizio, kwetu TV hamna baba. Kwa hiyo ndo nimekuja niangalie TV bwana. Baba haya. Lakini watoto mbona wako peke yao chumbani? Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo.
Wakajikuta sasa anaanza kumwekea mitego mkwe wake. Mara akiingia kute kanga imefunuliwa, mara akifanya hivi. Sasa yule binti akisafiri anachukua muda, anakata mwezi, unaelewa wiki mbili au mwezi na nusu yuko tu huko. Anasafirisha mizigo hivyo, ukuta nyumbani muda wa kurudi ana. Si anajua mama yupo, kwa hiyo mama yupo anawalea watoto vizuri. Kumbe mama sasa kaja na mengine. Anatega mume sasa. Sasa kategetege, mwanaume ni mwanaume. Mwanaume hata kwenye paja la mzee mwenzangu anatamani. Si kwamba eti wewe ni mzee atashindwa kukutamani, hamna. Mwisho wa siku akaingia kwenye mapenzi na mkwe wake. Mtoto akisafiri, yeye anaingia kwenye chumba cha mtoto wake, analala humo, anafanya mapenzi, anaondoka. Mwisho wa siku mwanaume naye akawa amenogewa na penzi la mama mkwe wake. Sasa unajua mapenzi kikozi hayana siri. Wapangaji wakawa wanajua ishu nzima inavyoendelea, kwamba huyu mama yake anatembea na mume wa mwanae, wakawa wanajua. Sasa siku binti karudi, watu hawakunyimi maneno, watakunyima kula ila si maneno. Ili mradi tu wewe unaishi nao vizuri. Wakamwambia, sisi humu ndani tunaona mambo hayapo sawa. Kwa nini? Akasema tunavyoona tu kuna mabadiliko kidogo yametokea, lakini sisi tupe namba yako. Siku jifanye wewe unasafiri ili uje ujionee mwenyewe. Jifanye unasafiri tu unaenda mkoa gani hivi, kumbe uendi. Kazugezuge huko mpaka jioni urudi. Sawa sawa, akatoa namba kwa wapangaji wenzake, wataka yani tunasema vinini vimbeembea. Akatoa namba. Akapanga safari kama kawaida. Mama, mimi kesho nitasafiri. Unaenda wapi? Naenda nyumbani kule Mbeya kuangalia angalia mashamba. Haya, mume wangu mimi nasafiri, haina shida mke wangu. Kwanza yeye wenyewe yeye akisafiri wenzake huku nyuma wanafurahia. Haya haya, kabeba begi kabisa kama vile anasafiri. Akaenda Ubungo, akazuga. Akakaa pale Ubungo, akakaa mpaka majira ya saa 4 hivi usiku. Kurudi majira ya saa 4 nyumbani, anakuta taa zinawaka. Yaani taa za chumbani kwake ziko zinawaka. Sasa kwa hali hii ya joto dirisha limefunguliwa, yani dirisha limekunjwa, limefunguliwa. Sasa alipofika akakuta kwenye chumba cha watoto taa imezimwa, lakini chumba chake bado taa inawaka. Akamwona mume wake, yani kitandani wamelala wawili. Umeona eh? Akajiuliza ni nani huyu? Na mume wangu. Hakutaka kupiga makelele. Akatoka taratibu mpaka chumba cha pili. Akaenda kuwaamsha, jamani, mimi nimerudi. Si mliniambia kwamba pana mabadiliko nimerudi. Akasema ah, sawa, twende. Wakampeleka mpaka kwenye ile dirisha, naye akachungulia, akamwambia umeona? Nimeona. Sawa, turudi. Kamwite mjumbe, kwa sababu vitu vingine bila mjumbe havitaenda. Huna kifua cha kubeba mihimili mwenyewe. Saa 4 za usiku hiyo kaenda kugongewa mjumbe kwamba yeye anahisi yule ni mwanamke mwingine tu, si mama yake. Kwa hiyo amemfumania mtu ugoni, kwa hiyo hata akienda kutoa kesi sehemu akiua asionekane mbaya. Sawa sawa. Akapiga hodi binti. Odi. Odi. Kimya. Odi. Mtoto akatoka mkubwa mkubwa akafungua mlango. Sasa wenyewe kule mchezo umewanogea. Binti anafika ndani anakuta mamake yuko kwenye kifua cha mume wake. Akamuita mama. Yule mama, mwanangu, hapo hapo amepooza. Mpaka tunavyoongea mimi na wewe leo hii, yule mama amepooza. Mume amekimbia nyumba, kamwachia yule dada watoto wote wawili. Yani sasa sijui ni aibu, sijui ni nini. Kwa hiyo pale ile vuluma, yani hata vuluma haikuweza kutokea. Jinsi mamake alivyopata ule mshtuko kumpeleka hospitali kapooza, mwanaume sijui kawaje, siku hiyo akakimbia, mpaka hivi leo tunavyoongea na wewe hajarudi. Mama ndio huyo tayari alishakuwa kugeuzwa. Umeelewa kwa mshtuko. Kwa hiyo hawa mama naposema msiwaamini, siwazingizii. Wako wa mama tayari wanawatamani wakwe zao. Baba mzuri sana wewe, sijui hivi na hivi, anammezea mate. Kwa hiyo tusiwaamini hao wazazi wetu tukaona ni watu wa kuaminika sana kwenye jamii, kwamba sawa ni mama yako amekuzaa, lakini kwenye swala la mapenzi usiseme eti mama hawezi kufanya. Anaweza sana. Ni mama wachache sana wanaijua thamani ya mtoto wake. Ni mama wachache sana ambao wanasema huyu ni mtoto nisimfanyie hivi. Kwa hiyo isiwe kama, yani tusiseme mama tu bwana wewe tukufanya mama, hapana. Ndio maana nikasema tusiwaamini hawa wazazi wetu. Asanteni kwa kunisikiliza na wapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.